Majina yangu naitwa Tobias Elias Gati, ndo diwani wa kata hii ya Nyamisangura na makamu mwenyekiti kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Leo tuko hapa kama halmashauri kuu ya CCM kata ya Nyamisangura. Kwa umoja wetu tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale maagizo au azimio la halmashauri ambalo halmashauri ilitoa siku 7 tangia tarehe 14 mwezi wa 8 kwamba kufikia tarehe 24 basi uchafu wote huo umepelekwa Magena, kwa sababu tayari tulishatenga fedha kwa ajili ya milioni 20 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza miundombinu ya barabara na kuhakikisha kwamba uchafu unaenda Magena. Sasa kwa sababu sisi kama CCM kata ya Nyamisangura tumekaa tukaona sasa lile agizo ambalo lilitolewa na mwenyekiti wa halmashauri kupitia baraza la madiwani, kupitia madiwani wote wa halmashauri na mimi nikiwemo, tukakubaliana sasa uchafu uende Magena. Ni muda mrefu kumekuwa na chenga chenga sana, na hasa afisa usafi ambaye ni afisa usafi na taka ngumu, ndugu yetu Mbunga amekuwa haelewi hata maelekezo ambayo yanatolewa na halmashauri kupitia mkurugenzi. Kwa sisi leo tumetoa tamko na tunaagiza kwamba baada ya siku 2 halmashauri hiyo imechukua hatua na imepeleka uchafu Magena. Dampo eneo ulipo na barabara inapitika. Kwa mimi kama diwani wa kata hii na makamu mwenyekiti wa halmashauri na nasisitiza kupitia yale maagizo ya halmashauri kwamba tumeona sasa halmashauri haitekelezi. Ni muda mrefu tumekuwa tunatenga, msimu ulioisha tulitenga milioni 20, hazikufanya chochote tofauti na kusukuma uchafu uliokuwepo eneo hili. Sasa tulisukuma uchafu tu, lakini maelezo mengine kwa kweli hayakuridhisha kwamba ni nini kimefanyika. Sasa tunaona pia kipindi hiki tumetenga milioni 20. Tunaona tukizembea pia zinaweza zikayeyuka hivyo bila kufanya kile ambacho kimekusudiwa na wananchi wetu. Sisi ni wapigiwa kura na kwa sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Mimi niombe tu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ihakikishe kwamba baada ya siku 2, leo hapa tumekuja kutoa shinikizo la kuishinikiza halmashauri kupitia viongozi hawa wa CCM halmashauri kuu ya kata ya Nyamisangura kuhakikisha kwamba chini ya mwenyekiti wetu Daniel Cheo kuhakikisha kwamba yale maelekezo ya baraza la madiwani yanatekelezwa. Kwa maana ipi? Kwamba uchafu sasa unaenda Magena. Kwa mimi sina mengi sana, nafikiri wenzangu nao watazungumza, lakini rai yangu tu ni kwamba hawa wananchi wanapata shida sana. Hawa wananchi ukizungumza na hawa wananchi wa maeneo haya kwa kweli wanapata adha kubwa sana. Na sasa tunaelekea wakati wa mvua. Hili dampo kama hivyo unavyoona uchafu umechomwa. Hawa watu kama sisi tuko hapa kwa muda mfupi tu, lakini makoo yameshaziba. Je, wale wanaoishi hapa? Kwa hiyo tunaomba serikali ihakikishe kwamba amekuja hapa waziri, amekuja hapa mbunge, alikuja naibu waziri wa TAMISEMI, alikuja hapa akatoa agizo halikutekelezwa. Akaja hapa mbunge akatoa agizo halikutekelezwa. Amekuja mwenyekiti wa CCM na uongozi wote wa kamati ya siasa akatoa maelekezo. Sasa sisi tunaomba sana, kwa sababu sisi ndo wenye hii kata na ndo viongozi wa CCM wa hii kata. Tunaomba kupitia mwenyekiti wetu na mimi kama diwani na mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Nyamisangura, tunaomba sasa mkurugenzi na timu yake na afisa usafi wake ahakikishe siku 2 uchafu unatoka hapa. Sisi hapa hatutakubali uchafu letwe ndani ya kata yetu. Hata hao wa matoroli tumewaelekeza warudishe uchafu ofisi ya mkurugenzi pale na yadi tulipohama, wapeleke uchafu mle au wapeleke maeneo husika wanayotoa uchafu. Sisi hatutakubali tena uchafu uje kwenye eneo.
Daniel Cheo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyamisangura. Kwa niaba ya kamati ya siasa tulikaa tukakubaliana kwa sababu ya wananchi wetu wamepata hadha kubwa, na si kwa sasa, ni muda mrefu sana wamepata hadha. Nakumbuka mwaka juzi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tulikaa halmashauri ya wilaya, mbunge akiwepo, mkurugenzi wakaja hapo wakaagiza, na mkurugenzi akakiri kwamba uchafu huu sasa wapewe muda wa miezi 2 watakuwa wameuondoa. Kutoka mwaka juzi mpaka mwaka jana imepita mpaka sasa haijawezekana kuondoka dampo hili, lakini kumesababisha wananchi kupata adha kubwa, kila siku wakipata mateso. Ndani ya wananchi wanaishi kwenye maeneo haya, ikifika mida hata kula ndani inakuwa ni shida, kwa sababu harufu inayotoka ni kubwa. Lakini si ajabu sana wamekuja wamechoma mataka kama mnavyoona mioshi, watu wakashindwa hata kukaa ndani, inakuwa ni adha kubwa sana. Kwa hiyo tumeshindikiza serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni serikali yetu sikivu iondoe dampo mara moja, ipeleke sehemu inayohusika. Hatutakubali kuleta uchafu kwenye eneo hili.
Sisi Nyamisangura tupate shida na wakati uchafu unatoka kwenye kata nyingi zote za ndani ya Tarime mji. Kwa hiyo hatutakubali, tumekataa. Leo ndio mwisho, waone ni wapi wapeleke sasa uchafu. Tulimwagiza diwani, lakini diwani akatuambia amepambana nao, wanampa tarehe lakini hazitekelezwi. Sasa tumeamua chama tuingilie kati kusaidia diwani na kufanya kazi ya
Aidha, leo tumekuja kama wanachama Chama cha Mapinduzi kushinikiza serikali na chama kama ambavyo walikubaliana katika baraza la madiwani tarehe 14 mwezi wa 8 kwamba dampo hili linahama ndani ya wiki moja. Aidha, kama unavyoona mwandishi wa habari, wananchi wa kata hii au wakazi wa kata wa mtaa wa Mwangaza na Starehe wanapata shida sana, adha kubwa sana walipata. Kwa mfano hata usiku hii hewa inakuwa ni nzito kulingana na moshi unaofanyaje unaoathiri wakazi wa hapa. Kwa maana hiyo basi tunaamini mkurugenzi wetu ni mama msikivu sana na ni mahiri kabisa ndani ya halmashauri yetu. Kwa kuwa ni mahiri basi aliangalie hili jambo kwa jicho la pili, hawezi kutusaidia. Maana hata wakazi wetu wanasema sasa diwani hatopata kura, wenye vita mtaa wote mtaa miwili hii hawatopata kura. Kwa mazingira hayo, nasi tupo kwa mazingira ya kutaka kuhakikisha kwamba hali ya chama na serikali inakaa katika hali ya msawazo. Aidha, nipende kupongeza baraza la madiwani kama ambavyo waliadhimia wakasimamia hili jambo, basi tuheshimu maamuzi hayo ili jambo hili liwe na fanaka kwa wakazi wetu wa mtaa.
Simaro kusema kwa sisi ni wa makazi ya eneo hili. Shida tunayoipata wakati wa usiku, moshi kama ulivyochomwa hivi hatulali, harufu mbaya inakuja mpaka ndani ya majengo tunayo ndani yetu. Mvua ikinyesha, ili sehemu inatoa uvundo, uvundo unaingia mpaka ndani ya nyumba zote ambazo zimezunguka maeneo haya. Kwa hiyo tumeungana na hao waliokuja hapa ili kushinikiza ili jalala liondoke.
Esther Inyisa Chacha, mkaaji wa hapa katika eneo hili. Shida tunalopata kwa watoto wadogo wanayekuwa, watoto wanapatwa na shida ya mapafu kwa sababu moshi unaleta, inaziba mapafu, yanaleta mionzi inakaa kwenye mapafu, yani ukungu. Kwa hiyo watoto walioko kwenye maeneo haya kuja kufika miaka 16 watakuwa sio watoto tena, watakuwa wameshaathirika kitaalamu ya kiafya. Kwa hiyo tunaomba halmashauri wafuate maagizo lililotolewa na diwani kwa siku ya leo, pamoja na mbunge Kembaki alishafunga hapa, lakini hakuna utekelezaji. Kwa hiyo tunaomba kuanzia leo iwe marufuku kuletwa uchafu.
Hili dampo imekuwa ni kero, tumepata madhara hasa kwenye vifua, harufu, wanachoma. Nafikiri moshi wa vipepsi ambao ni jamii ya karatasi ngumu inaleta madhara. Hii dampo limepigiwa kelele muda mrefu. Mwaka jana walileta greda kusomba, kusukuma likashindwa. Wakatuambia watakuja, hawakuja. Sasa watoto wengine nafikiri watazaliwa na vilema vya hili dampo. Tatizo tuliambiwa kwamba dampo linahamishwa Magena. Hii si mwaka wa 4. Hakuna kinachofanyika. Mara tunaambiwa Katholiki imechukua hapa. Sasa Katholiki ndio tukataka Katholiki tusaidie kuondoa hili dampo. Lakini mpaka leo hakuna. Sijui halmashauri ina nia gani na wananchi wake. Ina nia ya kutuua, tupatia vilema vya maisha, kupata madhara kiafya. Maana harufu kileta mgeni chakula mchana hawezi kula. Hawezi kula, hata wewe ukija hapa hawezi kula harufu iliyopo hapa. Sasa subiri mvua ije. Na kuna wakati ilikuja mpaka hii barabara, mwandishi wa habari unaona, mpaka pale walimwaga uchafu. Mpaka kule, mpaka kule. Kulishindikana hata kupita. Tukawa kwenye kisiwa. Tukawa tumefungiwa na halmashauri. Sisi ni Watanzania, ni Wakenya, ni watu gani? Tunaomba huduma ifunguliwe tupate shughuli nzuri hapa. Kama kuna taasisi yote inahitaji kujenga hapo, ije ijenge, pawe wazi, kusiwepo tena. Na hatutaki ile dampo. Nashukuru Chama cha Mapinduzi, kata ya Nyamisangura, uongozi wa kata ya Nyamisangura umesaidia sana. Nafikiri hili shinikizo itakuwa ni funzo kwa mkurugenzi.